Ya basi vizuri kabisa ndugu wapenzi wa burudani, kumbuka hii ni episode ya 84 na sauti unayopata kuisikia ni sauti ya Supermax Nyama Choma Kabo Makanika Jitu. Kumbuka nikiwa full kabisa kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wetu mkali kabisa wa The Heaven Sword and the Dragon Saber. Unajua nini kinachosonga mbele mtu wangu? Yaani hapa tunaingia moja kwa moja bila kuchelewa namna hii hapa hivi. Kama kawaida pale tulipoishia ndipo tunapokuja kuanzia, wakati mtu wa kike akiwa anatoa alama zake na kijana akiwa anamsikiliza taratibu namna hiyo, na alikuwa akitoka au kibubujikwa na machozi. Kijana yuko njia panda, mtu wa kike akija kwa huyu anakuwa analalamika kivyake na kutoa sababu zake kemkem, tena zinaonekana zina maana. Na vile vile na mwingine yule upande wa pili naye vile vile akasema, naomba uondoke, sitaki kukuona tena, uondoke basi. Uje akiwa amekaa bado ana shida la kufanya, akawa anawaza tu, lakini haikuishia hapo bana, mikakati bado inaendelea upande wa pili. Sasa
未婚妻因原是郡主介入而自杀
unajua lazima tukae tufikirie na jinsi gani ya kuweza kufanya mambo haya yakawa katika hali ya usawa.
的声望，重挫我名，
Mwenyekiti sawa ni mzuri, lakini iwapo kama hatakuwa makini, ibada yetu ya mingi inaweza karibika baadaye, na hivi vyote vinatakikana kila mtu tuwe katika hali ya usahihi.
何意见啊？
叶王为了救教主，沦为死囚。
Mkuu, unajua huyu mfalme anaweza akafanya upuuzi kwa kufikiri kwamba mwenyekiti wetu hawezi kufanya chochote, lakini tunachojua mwenyekiti ni mtu mwenye maadili, anajua kujua hasira na anajua wakati wa furaha.
在时，
Fan Yoshi, sikiliza.
若不是当初你把他带到后，
Ikiwa wewe uliyemleta hapa palikuwa hakuna tatizo, na kama kulikuwa kuna tatizo inabidi wewe utuambie kuhusu mwanamke pepo asije akatuangamiza katika sekta yetu.
此之大我们真要把这妖女给杀了。
Siamini kwamba katika swala zima kwamba yuko sahihi. Ndio maana tukafikiri kwamba amefanya mambo makubwa, kama ni kumua tumue.
说的对呀，你们想想，
Mimi ninachodhani kiongozi anachosema ni sahihi.
就是人太善良。
Kiongozi wetu ni mzuri sana, lakini huyu mwanamke aliye naye ndiyo shetani.
如果我们今天要是帮着教主，
Leo hii tumsaidie mwenyekiti katika mawazo ili atutengeneze wakati ujao mzuri.
反呐，
Unajua kuua pepo hilo janamke hilo ni jambo jema. Akaingia mzee wa popo.
把他关起来，再从长计议。
谁把
Kwani sisi mnaona kama tunamuogopa mwenyekiti katika hali ya kumuongoza? Hapana.
那个妖女杀了？
Sisi tunachotaka ni kwamba tunaenda kumuua huyu mwanamke sasa hivi. Babake anapambana na sisi, afu wakati anatoka ndipo binti akaja.
赶紧动手啊！
Tafadhali kama mnataka kuniua mnaweza mkaniua tu.
死过一次，
Haina haja mimi kukaa ndani niogope kwamba niuawe na nyie. Kifo ni kila mtu atapata onja kifo. Kila roho itaonja mauti.
会不会跟你们翻脸？
Nyie mmekasirika, mmemkasirikia hata mwenyekiti zangu na mimi pia.
好，
Hii ni kwa sababu labda hunyewe ni wajomba zake na wewe ni babu yake. Wewe sikiliza binti.
还是要外公和
Usitaki kuongea katika upuzi wakati mimi naweza nikafikia hatua ya kuweza kukumaliza mara moja. Watu wangapi wamekufa katika mkono wa babako? Akafika mwalimu akasema,
诸位兄弟，
ndugu, naomba msifanye jambo hilo.
范有时
Kwa nini? Fayoshi, kwa nini?
你还是舍不得。
Wewe huwezi ukabeba lawama ya mwanafunzi wako hata kama alikuwa ni mwanafunzi wako.
这到底是师徒情
Msemovi akasema, mimi mahusiano ya mwanafunzi na mwalimu nayajua ni makubwa, lakini sekta yetu na kundi letu ni muhimu kuliko haya mambo ya mwalimu na mwanafunzi.
重要啊！
能说出这番话，看来
Zhao Tiang, inaonekana huelewi Zao.
我范某这一生只有天下事，杀了他不利于明教大业。再说了，他和我们教主的事情已经传遍了朝野，这也是汝阳王屡被宁臣重伤，失宠于元帝的一个重要原因。
Kwa sababu mambo mengi hata wengine hamuelewi kama Zhao Tiang. Nyie mnafikiria tu kumuua tu.
汝阳王释出了
Sikiliza ngoja nikwambie, kwa nini mnakuwa katika hali ya kuweza kuogopa sana adui zetu wakati sisi tunatakiwa tukae na tujipange?
立明教，有利于我军，
Tunapotaka kumuua mwanamke sio faida ya chuo, we sekta au chuo. Tunachotaka sisi ni faida ya kushinda vita.
怎么还不动手？
Nyie ngoja niwaambie kitu kimoja. Nyie wawili mmeshikilia kwamba mnataka kuniua.
示众啊！
Hivi mnategemea hata mkiniua ndio mtaweza kumiliki ile jimbo la Honzyu?
我就如你所愿。
Kama umri wako nakufa na kuua kweli, acha.
放他走！
Baba usimruhusu huyu aende, nimmalize kabisa. Jamani hasira huyo na makucha yake amwewe.
今日不杀你，
Leo hatutakuua.
郡主是想借我明教之势
Nataka kutumia sekta na nione kama baba yako huyu ataendelea kuishi katika maisha.
震声。我理解，但是为了天下，
Nimeelewa, lakini si kwa ajili ya watu hawa tu peke yake. Nimekaa na kujihoji mwenyewe.
谢各位赐教。
Sawa, mimi najua wewe ni mtu mzima sawa, lakini kaeni mfikiri kwa uhakika. Mtakike aliondoka taratibu namna hiyo, akawaacha katika hali ya lakini kwa sababu amempa hata nyumba ya kujihifadhi wakati huo. Wakati huo Zhang Yujia
外公，
yuko wapi misi zao?
那个妖女
Mwanamke yule shetani ameshuka huko chini.
后您处理正事了，
Tumemwacha ameshuka kule chini. Maana tunataka tuzingatie sisi mambo yetu na shida zetu ili tuondoke haraka haraka iwezekanavyo.
不是对他怎么样了？
Au mmemfanyia jambo fulani nyie?
在质问我吗？
Kwa hiyo unataka kunihukumu au?
对你的影响，
Huyu mwanamke pepo ameisha kushawishi mambo makubwa, si kidogo.
他，
Kuna kitu ambacho amesha kuwekea ndani wewe.
你现在
Hadi uamini maneno ya babu yako.
啊都不信喽。
对不起，外公，不是这个意思，
Samahani babu. Sio maana yangu.
我只是想弄个明白。
Nataka tu kufafanua kuhusu shida iliyopo. Mrs. Zhu alijua. Shetani alijua kuwa ni vigumu kumshtaki Bi Zhu, najua hilo.
若是留下来，安危不利。
Ikiwa nakaa hapa inatishia usalama wake, sawa?
这件事情谁是谁非，一起，
Tatizo ni wazi kwamba yeye ndio sio sahihi.
我就不要再留恋他了。
Ushauri ni kwamba ukumbuke wewe uweze kufanya mambo ya sherehe yako ya kuoa haraka.
朱姑娘，那个妖女的奸，
Mimi nataka nikusema kwamba uoe haraka mtu wa kike. Babu, sikiza niwaambie kitu kimoja.
没找着呢，何况
Haya mambo tuangalie kwanza mambo ya ufalme kwanza. Mambo ya kuoana tuoana tu wala haina shida.
老实告诉外公，
Sikiliza, wewe ni mwaminifu na babu yako ni mwaminifu. Unapenda moja kwa moja huyu mwanamke shetani, ndio maana unashinda kufikiria hata mambo ya ndoa. Sio vizuri.
你为那个妖女
Kwa sababu shetani amefanya amemfanya mwenzi wako na amejaribu kutaka kumuua mwenzako na watu wengine ameharibu, na wewe anaendelea kukuharibu.
是再这样
Angalia sasa hatari itakayokuja mbele yetu.
速速改变
Jaribu kufikiria maisha yako na vile vile kufikiria mambo ya ufalme.
抗元的大业。
Vita dhidi ya V1 vinajulikana katika mikono yako. Hiyo yote kila mtu anajua. Umebeba uwezo wa kusaidia nchi yako. Hilo tunanielewa, lakini kuhusu kuoa vipi? Upande wa pili, mtoto wa kike alikuwa anajiangalia katika kioo akiwa anawaza mambo mengi sana. Ni mtoto wa kike Zuruo.
在吗？
Mrs. Zuo anakuja, usikia. Twende bwana, wewe twende ukaambia kweli kwamba nataka kumuoa. Babu analazimisha kijana huyu amuoe Mrs. Zuruo. Mrs. Zuruo akatoka kwenye kioo baada ya kujiona yuko sahihi na amependeza na ni mrembo vya kutosha, akasogea. Halafu akasimama akasema, Zuruo unafanya nini?
你这是干？
我要回峨眉。
Mimi nataka kurudi kwenye email kundi letu la sekta. Akasema, sikiza, najua nimekuumiza.
你打我骂我吧，
Samahani, unaweza kuwa na hasira yangu sawa.
他知道是他，
Ujia anatambua kwamba alikuwa ni mkosaji.
就是特意过来，
Na ndio maana amekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Wewe sogea huko bana, na wewe vipi?
去，
Omba msamaha nini? Hujui kuongea nini? Domo zito.
希望你能原谅我。
Natumaini unataka kunisamehe. Hivyo basi naomba usiende.
知道，
Atakwenda Zuru akashikwa mkono na kijana Uji. Babu naye akaziba mlango. Mrs. Zhu, najua kweli amefanya makosa.
是无忌的
Aliingiliwa na hilo pepo hilo jana mke sio la kutoka nchi gani hilo.
你的心，所以啊，让我这个外公做。
Najua amekuumiza. Lakini cha kuangalia ni kwamba uwe makini katika hilo.
他打算呀，成婚呐。
Leo tunataka tuamue siku nzuri.
外公，
Na mkubaliane muoane hivi hivi karibuni.
大帐 一落，你已经
Babu, hakuna cha babu hapo Ujia. Unapaswa kuweka ahadi yako kwamba unamuoa huyo binti.
好好的。来来来来，
Hebu leta kwanza mzigo. Binti kama amezubaka akanyang'anywa mzigo na babu.
想说什么？
Lakini babu, hakuna kitu, wewe sema mama nakupenda na kuhitaji tuishi pamoja katika shida na anasema.
你们聊着。
Sio mwambie mama, sogea kwambie. Nafunga mlango na mkubaliane na nipate majibu, mkisha nipa majibu na kuja kuchunguza. Babu akafunga mlango, cheza na babu wewe. Sasa alivyofunga mtokika akatabasamu kidogo. Jamaa kingali katika mawazo na yeye akalivyoangalia mtokika na yeye sura ya tabasamu ikaja kiasi. Baada ya kuona tabasamu la mtokike, kijana huyu ana majukumu ya kitaifa. Anafikiri kwanza kumaliza majukumu. Alafu pia bado ana wasiwasi kidogo. Mtokike akaanza kutumia zile silaha za kike za kunyong'onyea, kujilembua lembua, kujishikashika vidole. Ingekuwa kama wako nje angetafuna nyasi huyo. Vijiti vingemkoma. Wakati upande wa pili mtokike ambaye anakwenda kwa jina la Mini Mini, yeye anazidi kuwaza sana na sana sana kujua ni nani aliyefanya mauaji. Ni nani aliyehusika na mauaji ya mtokike wa kwanza, alafu inasemekana kwamba hajafa. Alafu ni nini, nani aliyeiba zile panga? Maana bila kufanya hivyo, kwa sababu yeye aliondoka au aliondolewa eneo lile, ataonekana yeye ndio mkosaji. Upande wa pili sasa. Upande wa pili kuna binadamu mmoja hivi wa Udang aliyekuwa katika kikundi cha Udang, mtoto wa kiongozi wa Udang. Anakunywa sana pombe, lakini baadaye akasikia, "Hey, vipi bwana, unasikia bwana Zangi anataka ndoa yake iwe katika hali ya kawaida. Akirudi kutoka katika Kongtong, basi ndoa yake itakuwa katika hali ya uzuri." Wakati anaendelea kunywa, mwenyekiti wetu lazima aoe, lazima nimpelekee zawadi. Watu wanaongeongea pale. Wewe pia umekuja kutoa zawadi? Hey, mimi nimekuja kutoa zawadi maalum kabisa kwa kiongozi zangu.
结亲的，
Anataka kuoa. Unajua mwenyekiti anataka kumuoa yule mwenyekiti wa AMA.
Jamaa kusikia namna hiyo mpaka pombe kamwagika chini. Unajua anajua kabisa anataka kuolewa katika upande wa Amy ni Zuruo. Na huyu bwana anampenda Zuruo mpaka kifo, ameachana na familia yake mpaka akamuua mjomba wake, akaua baba yake mdogo kwa sababu ya Zuruo. Leo hii Zuruo anataka kuolewa na Ujia. Alichukia sana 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 mpaka akakata kikombe au kijagi maalum cha udongo ambacho kwa kinabeba ule mvinyo.
都差不多了，你看，
Basi upande wa pili wanafanya maandalizi mtoto kike Zuruo aolewe.
吴杰啊，你们夫妻二人
Ujia, kesho kutwa utakuwa mke na utakuwa mume na mke rasmi kesho kutwa.
也不知道
Hujui mama yako na baba yako walivyoona katika kisiwa kile cha barafu na moto, unakumbuka? Uwezo kukumbuka vizuri, lakini kwa sababu waliona ukiwa wewe haujazaliwa.
样
Lakini baadaye ulikuta mambo hayo. Sasa leo utajionea mwenyewe.
啊，是我
Ila nasikitika kwamba simuwezi kumuona baba yako wala mama yako kwa sasa.
你看，你有这么好的一个外孙，
Una mjukuu mzuri kama huyu, na vile vile atakuwa ni mwalimu mzuri katika sekta yetu.
之手，成家立业。
Kesho baba atashuhudia jinsi Uji ya mjukuu wake anavyoweza kwenda kuoa. Lazima ala.
有这么一个好外孙，
Unaweza kuwa na wajukuu bora kama huyu.
我不
Na Mungu ni mwema kwa kijana wangu mjukuu Zhang Uji. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akitoa sifa zake. Wakati huo ile kundi la Wudang wakawa wamepata taarifa, wakawa wamekuja kutoa pongezi, hongera.
叔来给你贺喜了。
Tumekuja kumpongeza kijana wetu Uja. Asante mjomba. Asante mwalimu. Asante mjomba wa pili. Asante mjomba wa sita.
参见六师婶。
Kwa uaminifu, shangazi wangu wa sita Uji.
季哥哥，
Huyo ndiye nani? Buhui, mtoto wa kike Buhui.
跟长辈说话的吗？
Na yeye sasa hivi ni shangazi kwa kijana huyu. Wakati kijana huyu alimlinda, alimsaidia, alimtunza akiwa mdogo, lakini leo ni shangazi yake. Amecheza na kuoana wewe.
定会增色不
Harusi itakuwa njema, maana naona watu wema wamekuja.
多多包涵呐。
Tuweni na amani na kufurahia katika harusi yetu.
动了，别那么见外了。
Haya, asante sana. Basi walifurahi kwa sababu tayari walikuwa wamefikia hatua ya kuweza kufikia eneo hili kwa ajili ya furaha, nderemo na vifijo.
伯的，知道你跟周掌门成亲，十分高兴，我 带来写的一幅字。
Nimefurahi sana kusikia kwamba unamuoa Mrs. Zuru. Unajua ni nini? Lazima nimeleta moja kwa moja ujumbe maalum wa shairi ambalo nimewaletea kwa ajili ya ndoa yenu, wakawa wameleta kutoka Wudang shairi hilo.
太好了，多谢太师傅。
Asante sana mwalimu. Nashukuru sana.
爹，爹，
Pale pale Buhui alienda kumkumbatia babake. Yang Zao. Mkulima au mkwe naye akawa amefika.
哎呀呀，
Wewe binti, mbona kukumbatia kwako kumenishtukiza?
听，
Kwa nini? Wewe ni mjamzito?
真的？
Ndiyo, mimi mjamzito. Kiukweli kweli,
那你还这样乱跑乱，
Kwa nini sasa umeamua kukimbia na kuja kunirukia hapa? Je, ungeanguka?
爹，孩子还小。
Hapana, mtoto ni mdogo bado tumboni. Kwa hiyo nikabidi nikimbie, na akaniambia je nimkumbatie babu yake. Mzee akapeleka mkono akashika tumbo la mwanae. Anavuruka ruka. Alafu akamshika katika shavu.
请当上娘亲，
Binti yangu sasa umekuwa binti mkubwa na sio binti tena, wewe ni mama.
名字取了吗？
Umeshajiandaa kumuita jina? Akasema ndugu wa sita atamuita.
嗯，啊，
Oh. Basi vizuri.
嗯，
Mzee akawa amesimama pale.
行，
Naam.
谁取都一，嗯，啊，我
Ukimuita jina ni sawa. Kuna jambo ambalo baba mkwe alikuwa anataka kulisema. Hebu tuondoke kidogo kidogo kidogo, nikupe kaneno kidogo. Bwana akawa amesimama hapa. Anasubiria baba mkwe anataka kusema nini. Si unajua tena baba mkwe na yeye wanamjua ni kichwa. Baba mkwe alivyorudi akaanza kuongea na kijana mkwe wake.
机会
Tafuta nafasi ya kukusanya vitu na vya kuja kusherehekea na kufurahia. Jamaa bado anashangaa shangaa.
带上好酒。
Utaleta divai nzuri na hii itakuwa ni utambulisho wako kama unakuja, ili moja kwa moja umuite mtoto wako jina vizuri, abarikiwe na baba mkwe, yani babu yake. Jamaa akagundua, kumbe hamna tatizo. Yaani nikusanye vitu kwenda kumsalimia tu alafu baadaye ndio nipewe jina la mwanao. Hakuna noma, nikatoe jina mimi mwenyewe nitaenda kusema jina langu pale. Upande wa pili sasa mtoto kike Yin anaendelea kula vitu, anakula hiki, anaachia, anakula hiki, akiona Buhui kumbe kitamu sana, anaangalia. Yaani kwa sababu unajua tena akili inapokwenda spidi na mambo ya katika umbo yanakwenda spidi.
是啊，我做了很多，就好。
Basi ndipo mtoto kike Zuru akasema, mimi najua hizo ni haya matunda ni mazuri sana. Akasogea na yeye ili aweze kumtia moyo mtoto kike Jini, maana zikipanda hapo akili nani akili zake basi ni hatari wakati wa kula.
事，更何况现在大家都已经嫌我们两个太甜蜜了。只羡鸳鸯不羡仙。
真是羡煞旁人。我才羡慕无忌哥哥呢，他以后每天都可以吃到这么好吃的点心，还有你这样一位美丽的贤妻陪在身边，真是几辈子修来的福气呀！
Basi wakaanza kusifiana pale, na huyu mwingine akaanza kumwambia, unajua mwanamke anapofikia hatua ya kuwa mke ndipo anakuja kujitambua wewe ni nani na umefikia hatua gani.
不是，
Alikuwa mtu kike Buhui akimwambia Zuruo, kwa sababu yeye tayari ameshakuwa na ule uzoefu wa kuolewa.
哥张，
Kwa hiyo akawa katika swala zima la kuweza kumpa usia kadha wa kadha.
走了走。
Jamani, mimi naondoka, nimeshakula, nimeshiba, nimejisikia, asante asante asante.
他是不是
Wanakuwa tu wanamchukulia hivyo hivyo.
心里有点难过？
Ni vizuri sana nikimwona kama Uji anakuoa.
其实他心里啊，
Kwa kweli katika moyo wake kulikuwa na Zhang Uji tu tulipokuwa watoto, lakini mpaka sasa hivi naona yuko pamoja na mimi.
金婚
Hongera juu ya kuolewa na mwenyekiti Mei. Walikuwa wamekuja wanafunzi wa chuo cha Abes, yani wale wanafunzi ambao walikuwa ndio yeye anawaongoza Zuruo.
掌门交代的。
Wamepata taarifa kwamba mkuu wao anataka kuolewa na kijana Zhang Uji. Hivyo basi nao wamekuja kutoa pongezi zao.
丁师姐呢？掌门抱恙，染了风寒。
Akasema ndugu yako yuko wapi? Yeye ni mgonjwa, hivyo tumemwacha kule kwa sababu kuna mambo ambayo hawezi kufanya kwa kutembea haraka na kuweza kujishughulisha katika mambo ya kuwahi. Kwa hiyo tumemwacha kwa sababu ni mgonjwa.
是，
Walikuwa wakimwongelea yule dada yao mwingine ambaye mkorofi mkorofi ambaye alikuwa hampendi Zuruo.
大家都很好，知道你大婚，
Sisi tulivyosikia kwamba unaolewa tulifurahi sana.
可惜
Tulijua sasa ni wakati wako, wewe ni mtu mwenye bahati. Hata kama mwalimu wetu amekufa, lakini pia sasa wewe ni mtu mwenye bahati ambaye unaweza kuongoza kundi la sekta ya Abes Ama.
热庆祝。
Wakati akiwa amelala hapa ndipo Zhang Uji anakumbuka jinsi alivyopata kuumwa na mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Zhao Min Min.
咬你一口。
Anakumbuka jinsi alivyoumwa siku fulani kama vile kumbukumbu na yeye, kwa sababu alikumbuka Yin alimuumaga Zhao Min. Haya, baada ya kuwa amemuuma kijana Yujia, na yeye akamuuma vile vile. Lakini kuna kitu ambacho Yujia ni kama amehisi hivi, akaamka katika hali ya mizunguko ya hapa na pale.
若
Ilikuwa ni Zuruo akiwa akiongea mambo kadha wa kadha ya siku za nyuma.
张无忌
Anasikia sauti ya marehemu mwalimu wake anamlazimisha afanye jambo. Ile sauti ya roho inamwambia, unakumbuka nilikuahidi umuue Zhang Wujia, na nilikukataza usioane naye, na nilikukataza usikae naye karibu katika mambo yote, lazima uhakikishe umepata kumuua.
是为仇。
Wakati akiwa hapa nje na majonzi namna hii, Uji akafuata, vipi?
你怎么了？
刚刚做了一
Mbona umekuja huku? Nimekuona umekaa nje. Hapana, nilikuwa natafakari.
叫你，
Nikafikiri labda hutakuja kuniangalia.
那都是做梦，
Sikiliza, hayo yote unasema kwamba ulikuwa unaota vibaya mpaka umekuja huku nje, si ni ndoto tu hizo.
你别胡思乱想了，好吗？
Usifikiri kitu kingine chochote. Kumbuka ahadi yangu kuwa lazima tu katika swala zima. Nimekumbuka nilivyokuwa naota, ni ahadi iliyotokea kwamba nikiwa kama nitakuwa karibu na wewe, watoto wangu na wazazi wangu pamoja na watoto wangu wote watakuwa katika hali mbaya.
我的师傅，
我们明
Zuruo, sikiliza, tunafunga ndoa, unaogopa nini?
你答应我，要带我，对我。
Siogopi. Mimi nachotaka maisha yetu yawe mazuri baadaye. Lakini ile roho ya mwalimu inanifuatilia kwamba niweze kufanya mambo makubwa na kulipiza kisasi. Mtakike anasema hayo. Alafu ndipo bwana akamwambia usina wasiwasi, hizi ndoto tu. Basi akamkumbatia. Kama kawa shahidi, sherehe inazidi kusonga mbele. Watu sasa wanataka kuyaruka mayenu ya harusi. Kama ingekuwa huku kwetu ni vigodoro kwa kwenda mbele.
教主和峨眉
Leo ni ndoa ya mkuu wa shule yetu, kiongozi mkuu Zhang, mwenyekiti wa na akiwa na mwenyekiti wa Mei.
庆之至，
Mimi nikiwa kama mfani yao, na wakaribisheni na kufungua sherehe hii.
我们有请。
Wito wa bibi harusi na bwana harusi, naomba waje hapa. Anakuja kijana Zhang Uji akiwa na mtoto kike mzuri huo, akiwa amevaa mavazi mekundu. Unajua ni kwa nini wamevaa mavazi mekundu? Ukiwa unajua lugha, narudia lugha za rangi. Rangi nyekundu inawakilisha ushujaa, ujasiri. Kwa hiyo kwa kuwa hao wote ni wenyekiti, basi wakawa wamevaa nguo nyekundu, ni viongozi wa sekta. Huyu ni kiongozi wa sekta ya Mei, Abes, na huyu ni sekta ya Minkat. Kwa kuwa ni mashujaa na ni wapiganaji, wakavaa nguo nyekundu. Ndio maana kukuta kwa mfano FFU, Field Force, ona kwamba ni Field Force Units, wanavaa kofia nyekundu na alama nyekundu kuonyesha wale wanapokuja baba ni force force, hakuna maelezo. Na ukiangalia sehemu yote ambayo kuna hatari hatari, yani vitu vya kama ujasiri, ushujaa na vitu kama hivyo, wanakuwa na alama nyekundu. Ukija katika rangi nyeupe ni amani, utulivu, upendo, uzima, yani uhai. Ndio maana ukuta wale Wazee wa imani wanavaa sana nguo nyeupe.
新娘
Ukija katika nguo nyeusi, wengi wamezoea kwamba ni msiba, lakini inawakilisha katika hali ya kutokuwa na furaha fulani. Lakini maana ya rangi nyeusi ni kitu kinachoitwa expensive things. Ni vitu vya bei gharama, kwa mfano vya bei ghali. Ukiangalia kama Ulaya hivi, Tanzania, marais wote wanatembea gari nyeusi. Nimekataa sana, itakuwa ni rangi ya blue bahari. Siwezi kukuelezea mengi sana kuhusu mambo ya rangi, maana hata rangi za kijani ndio maana zinatumika hospitali kwa sababu zinaashiria uoto wa asili pamoja na afya na uzima wa mtu. Basi hapo nilikuwa nakuelekeza kwa sababu hapa si ni kelele tu, wanashabikia namna hii. Basi mlopokaji akasema hehe, pale pale akawa anaingia mtoto kike Zhao Min Min, balaa tupu. Anakuja kuharibu au?